Kwa hivyo niko na wageni katika studio zetu siku ya leo, nitaweza kuambia jina lao kina nani na kidogo tuweze kushauriana mawili matatu. Nikianza nani?
Bernadette Wanjiku Muhia. Mimi ni comedian, part-time student. Yes.
Okay. Bro.
Okay, majina ya ID naitwa Nicholas Kiprotich. But ya usanii I'm in OCS, I'm in OCPD, I'm in inspector, I'm in Major retire.
Wewe ni major retired.
Eh,
Umeretire kutoka mwaka gani umeretire?
kutoka force nafanya ucheshi.
Naam. Wewe ni comedian.
Comedian, mimi ni comedian.
Okay, na umeweza kuwa katika kwa miaka mingapi sasa ama miezi mingapi?
Miaka 2. Miaka 2. Mainstream mwaka moja, alafu events mwaka moja na drama festival.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Dada, pengine kwa upande wako jitambulishe kwa majina.
Naitwa Tyty Kate Warorie. I'm a student at Kabarak University School of Music and Performing Arts, taking music production technology. Mini songwriter, bado male coach voice, but again, since it's never that serious, hapo ndio comedy inaingia.
Oh, well, it's never that serious.
Yeah.
Okay. Pengine kuna uhusiano kati ya wewe na huyu? Maana naona sura zinaendana.
Eh, yeye ni dadangu mdogo.
Huyu dadako mdogo, kwa hiyo zinaona sura zinapelekana.
Eh,
So huyu ni ndugu yako mkubwa
eh, ah, kwa leo.
kwa leo.
Mm.
Okay, nafahamishwa nyote mnafanya comedy na kama comedy mnaimba. If I'm not wrong, do you also do some little bit of singing?
Mm.
Yeah.
Now, nitaanza na dada hapa. Basically, je, unadhani kwamba Kenya tuko katika hatua, tumepiga hatua bomba zaidi ama hatua nzuri katika kufanikisha sanaa, hususan sanaa hizi mbadala? Maanake kuna tunajua muziki, hiyo ni mainstream, tunajua drama, hiyo ni mainstream, pengine hii acting, lakini hasa kuna hii ambayo imeibuka hivi sasa, hii ambayo kama nyinyi mnayofanya, ambayo inakuwa ni upande mmoja wa drama ambao ni comedy. Inaweza kuwa comedy upande wa kuimba, inaweza kuwa comedy upande wa acting ama uigizaji. Je, unadhani tumefika kiwango ambacho tukiangalia miaka 10 iliyopita tunasema kwamba ndio tumeweza kupiga hatua?
On my side naweza sema ndio. Juu when you check 10 years back, it was never that serious. Saa hii tuko na internet, tuko na kila kitu. And then we have daily inspirations from maybe parents. Siku hizi kila mtu anafanya comedy naturally. If you check some ni vile wanaendelea na maisha. That is their real life. Vile unaishi na mama yako nyumbani unaamua ikuwe comedy. Sasa ukiangalia pale pale 10 years ago haikuwa vile iko saa hii. Saa hii ina advance. Na tukiangalia basi miaka 5 inayokuja basi tutapata imepanda sana. Juu youth siku hizi kazi tuseme kidogo zime, yeah.
Kwa haba. Ndio.
So sasa watu wana turn to something else that will make them hit. Na sasa juu tuko na social media, ukifanya comedy yako pale nyumbani uweke pale, uambie watu wa watch, unapata basi pale utapata show, gigs, unaweza ingia mahali so yeah.
Na pia upate pesa. Maanake kuna ile YouTube na kina AdSense.
Inakuwa sasa ni kazi. Yeah.
Okay, maana najua kuna watu ambao wanafanya hivyo. Pengine nikuulize na kaka, wacha nianze na ladies. Naja kwako sasa hivi.
Sasa haina shida. Mimi niko tu sawa.
Usinikasirikie lakini.
Ladies first.
Let me ask you. Do you think we should hatuja maximize hii mambo ya social media kama dada yako ameweza kutaja, na kwamba there is so much potential ambayo unaweza ipata kupitia social media na watu waweza kujimarket zaidi katika kitalanta, hususan nyinyi katika sekta yenu ya comedy?
Mhm. Yeah, what I can say is that yes, bado hatuja maximize, but when ukienda social media, being that it's the first place where mtu ukianza something, let's say tuanze na Facebook, sana sana watu wanatumia Facebook because it's easier kuimanage. Unlike kama YouTube where lazima ufungue page, kuna watu hata hawajui how to go about it, and that's why una find if you are looking for someone on YouTube unaweza mkosa, lakini Facebook utampata huko.
Utampata.
So at times tuna la kutafuta watu Facebook, tunafikiria everything that you need utaipata kwa YouTube. But again, I think again pia ni ile watu kuna wenye hawajapata watu wa kuwashika mkono wa kuonyesha njia. Like if you want to start something, kama unataka ikuwe serious, apart from just Facebook, kuna njia nyingine unaweza pitia, cause manake unapata hata zingine za tupata through WhatsApp and you're thinking this is a talent, naweza pata huyu mtu wapi, lakini unapata bado pia yeye hajui kwenye anaweza enda.
Okay.
Yeah.
Bro, before we come to what you guys are doing, because leo mpaka mnipe demonstration of what you guys are doing. Each and every one of you. Mpaka tujue tu hawa say comedy, tukiongea in terms of comedy ni comedy gani? Kama tutaweza kuongea zaidi. Nikuulize swali moja. Is there a time umefikiria kwamba whatever you do as a comedian can really support you in life? Ama unaona kama it's a side hustle?
Yeah. Actually, it's supporting me. Unajua, at first when I started, nilikuwa naenda auditions. Platform ilikuwa moja. You go to audition every time and then you decide to give up. Unasema, ah, hii comedy haifanyi. But after some time when niliweka effort, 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 then nikapata airplay, then nikaona at least it gives me some school fees, some rent, can support my family, and yeah, it really pays. It really pays. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bila shaka ni wazo zuri hilo. Now, let's come to it. Personal taste and hobbies, because lazima kuna inspiration ambayo imewafanya mkawa hivi. With you two, I think you love reggae. I won't ask much about I knew, but you people love reggae.
Colors.
No, yes, I can see through people. I can just look at you like this, I know reggae, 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 reggae. Kadunda, kadunda. So, is it true? Is that your hobby? Unapenda reggae ama nini na kuinfluence zaidi katika nini, mziki gani na kuinfluence na ni msanii gani ambaye ana kuinfluence?
Katika reggae.
Reggae alafu na pia katika comedy. Who are you looking forward to?
Mziki kidogo kidogo kuni influence na comedy sidhani. Juu mimi ni mtu anasikiza mziki wote ule, bora ina make sense. But lakini katika comedy, napenda kuileta in my daily life. Vile sasa we have African mothers. Kile anakuambia ukiamka asubuhi, hiyo inakuwa comedy, kila mtu anacheka. Juu sasa mama yako atakwambia different, mamangu ataniambia different. Ukiweka pale utakuja ulete yako, kesho yake nitafanya na mama yako, unaona? Sasa hiyo inani influence.
Ni kweli. Okay.
Nikiingia pale mtandaoni napata kidogo kidogo watu pia wanafanya vitu. Sasa na wewe inakufanya uone a different side of life. Juu si kila mtu tunaweza enda pale tupate airplay.
Ni kweli.
So you must internalize what you have. Ukuwe pale, ukuwe uko pale, uko na content yako yenye haifanani na ya mtu mwingine, ukuwe unique.
Okay.
I think that is what makes me.
Sawa sawa. Now about you, nini ambacho kina kudrive maishani na pengine ukiangalia kwa mtazamo mmoja au mwingine, nani ambaye unamwangalia zaidi katika career yako na katika comedy?
In comedy,
Huyu amesema shosho, si ndio?
Moms.
Mom, okay.
Mom. So mine is quite different because ile time nilikuwa naangalia what people do in comedy, I thought of something different yenye labda hatujafanya, and that's why most of my comedies, most people wananijua kama Mrs. Nebu, that is Nebuchadnezzar, because I relate with heavens. So anything that is happening, and then nauliza, is it happening in heaven too?
Okay.
So it just niliangalia tu watu venye wanafanya, though everyone is talented, siwezi sema ati ni huyu mtu binafsi, but kila mtu ni talented, ni venye unaangalia ni kitu gani hiyo unique basi unaweza ongeza isikue too monotonous.
Na mnafanya comedy pamoja as the two sisters? Do you do together ama different?
At times tukipatana,
That times we do.
Okay.
because for now, okay, yako Nairobi, mi niko Nakuru.
Uko Nakuru.
But tukipatana tunafanya.
Okay. Ah, ndio maana kidogo huo mwili alafu kidogo maana kule kuna viazi viazi vingi nini, naona kidogo ume ama ni aje boss? Ama huoni kitu hapa?
Masupusupu unajua huko ni Molo, karibu na Nakuru.
Molo.
Kuna viazi mzuri eh.
Kidogo naona naona lakini huyu pia unafanya ndio huko kidogo kama miezi 2 au turegeshe Nairobi.
Yeah, lakini nilienda hivyo huko nikiwa hivyo, so labda ni yeye hakali.
Oh, okay. Yeye hataki kuja. So akuli. Okay, sawa sawa. Wacha nikuulize jambo lingine. In terms of mnapokuwa stage, do you become somebody different ama mnabakia, ama ni easy kuvaa hii kofia kama hizi sanamu mbili unaona hapa nyuma yetu, maana hiyo ni sanamu za kuweza kuvaa na kutoa. Do you become a different persona ama mnabaki to the same same person? Alafu mkijitayarisha kunijibia ile swali, naomba mnijibie kuhusiana na wazazi wenu. Wazazi wako wapi, nyumbani ni wapi, na pia uweze kushout out. Alafu pia nasikia kuna video mbili tuko nazo za kuzicheza kujua nyinyi mna perform nini, hususan mtazamaji ajue nyinyi ni kina nani haswa. And then for you, let me just ask you one simple question.
Yes.
Why comedy?
Why comedy? Me, I love art, not comedy alone. I Act, I script write, I'm creative director.
Which is your best role? Unaweza act role gani nzuri?
You see, zote ukizieka inakuwa comedy. Because you write your own script, you direct yourself, and then you act it on stage as somebody else. Unajua mi naingia
So if I give you a platform, nikupe nafasi pale, utatuangushia kitu.
hai nitaangusha hiyo kabisa.
Utaangusha. Okay, mtazamaji, tuweze kupata video ya hawa wadada wawili kuhusiana na masuala yao ya uchekeshaji. Alafu baada ya muda usiokuwa mrefu tutarejea hapa studio na mahojiano mengine. Alafu tutaweza kupata huyu bwana, tumpe kamba jinyonge mwenyewe wake, anasema yaweza, tukimpa nafasi pale ataangusha misali. Tutaweza kuangalia kama anaweza ama hawezi, lakini kwa sasa tupate mazito mawili kutoka kwa hawa waliobarikiwa.
Ilikuwa mwezi wa Januari mwaka 2019, tuliingia hapa Facebook tukaona kila mtu ameandika washenzi. Tulidhania ni wimbo mpya umetoka, sisi hao mbio mbio hadi YouTube. Nyashinski, Sauti Sol, Khaligraph, mwishowe tukaona tuangalie Willy Pozze. Woi, woi, watu wetu tunaomba mtueleze kwa makini.
Sasa umepata kazi, umeandikwa kazi na hapa Westland, unavaa Brazilian weave. Sasa mama yako hawezi ongea, tigiaria wajiwa kinene hili aragikira Brazilian weave. Ngai, nitakwira kukuhura. I don't care even if who you are.
Huyo pili nani wewe? Haki ya nani? You look different, eh? Labda ulikuwa umevaa mama nani?
I mostly, when I act, I act like Teacher Wanjiku.
Eh. Okay.
He says wa John.
Okay.
So he says hiyo nilichukua ya Auntie Jemima 'cause ana act sana kama ana African moms.
Eh. Hebu nipatie line ya Auntie Jemima.
Vile ana act.
Just now. Let's go. Twende.
Saa hii umepata kazi na hapa Westland, unavaa Brazilian weave.
Eh.
Sasa mama yako haezi ongea. Juu Wanjiru wanafanya kazi na hapa Westland.
Eh.
Nitakwira ngukuhura. I don't care even if who you are.
What? Okay. Bro.
Yes.
Mzee, unaona jadi unaweza ama hawezi?
Ah, wanaweza. Ah, hiyo wako sawa sana. Hey, congratulations.
Thank you.
But then, kitu ambacho nafikiri the biggest mistake watu hufanya, people get discouraged. When you started comedy, both of you, the three of you, kuna swali nilikuwa nimeuliza hapo nilikuwa nataka muweze kunijibia kuhusu wazazi wako wapi. Alafu baada ya hapo tutaweza kuuliza kuhusiana na nani alio discourage na mliambiwa mambo gani. So tukianza pengine na wewe, kuna swali nilikuwa nimekuuliza uweze kunijibia tukiriporudi baada ya mapumziko. So tukianzia na wazazi na challenge ambayo umeweza kupokea.
Wazazi wangu wako Gatundu, Gatundu South.
Uko na nyumbani.
Yes. And kidogo they are a major inspiration because my dad is a real cartoon, real cartoon.
Atakuchapa.
Hawezi nichapa, he's a cartoon and my mom is also a cartoon. So when the combination of the two in the house comes, you have to be a cartoon.
Okay, so that's how they met.
Yes.
Did they meet in comedy? Did they meet in comedy?
No, they didn't realize they had until we came out and told them, hey, we used to laugh.
No. Nyinyi ni makatuni. Eh, okay.
Yes. So you'll find the two of them busy in the house, wanapiga story, wamecheka huko kwa nyumba mzima. Sasa you have to sing, yani mkue tu hapo. Yes.
Okay. Bro, personally wewe nyumbani vipi?
Nyumbani ni Kericho. Uko Rift Valley.
Brook, kama ni wapi?
Eh, Brook. Ulijuaje?
Najua sura inakaa Brook. Hii sura inakaa Brook.
Yeah, Brook, Brook.
Eh. Eh.
And then I'm from a single mother. So inspiration yangu I think ilitoka kwa because every time I graduated last year December. And every time nikienda home mama ananiambia, "Wewe si utafute kazi. Hiyo ni unafanyanga kwa TV."
Eh.
She doesn't seem to understand, but of late ameona it's a nice thing.
Ndio. Umuhimu wake.
It's really a nice thing. So ameona tu we are doing tours, tunaenda hadi ng'ambo hivi kidogo.
Okay.
Anaona yenyewe kumbe kijana yangu hii jokes zinaweza fanya mtu apande ndege. So she's been supporting in the last the quarter of the year. So, and I like her.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. On your side, upande wa kwako?
We share the same parents.
Yes, but you are different people.
Yeah, but
Kile ambacho naona kuhusu mom ni tofauti na yeye.
what I can say,
Eh.
When I started, nilianza music and it wasn't easy sana sana kwa dad. Because unajua when you talk about music, people, our parents wanafikiria about River Road and all that. So it was hard ni ile like you're trying to crack a nut. So by the time alikam ku realize, talent pays, because ilikuwa a tough journey ile to prove to him that talent inaweza fanya kitu. So after ameona njia zimefunguka in music and then now comedy ikaingia, so ndio akakuwa part of it. So pia yeye akaanza kusema enyewe, if it's about talent, I can't talk anything about it, I've seen it.
Okay.
Sasa so it was easy, even easier for her kuingia comedy.
Oh, huyu aliingia after wewe.
Yeah.
Okay. So initially watu wanasema nini kuhusu comedy? Mkianza, wacha family now people. Lakini mademu ni machizi wale, watoto wana nini machizi ama ni aje?
Sana sana yeah, our friends hutuambia wanatuuza.
Kuna mmepata kama hiyo? Ai? Walikuwa wanasema?
Watatuuza, like they can't stand having us. Sasa enyewe si inabidi tu tuwauze.
Eh.
Eh.
Wow. Okay bro. Nitakupa fursa uweze kutupatia mawili matatu when we come back kuweza kufunga kipindi cha siku ya leo, lakini kwanza ningependa kupatia dada hawa wawili nafasi ya kuweza kutoa message yao kwa watazamaji. Na basically if somebody wants you to come to their wedding, can you perform at the weddings?
Mostly we perform as a band. I have my own band.
Okay.
Yes, inaitwa Sifa Band.
Sifa Band.
Hata iko YouTube.
Mbona kutuletea band hiyo siku? Mbona kutuletea leo band?
Nialike siku nyingine nikuje na band.
Nitakualika. Right after this tutaongea.
Tashukuru.
Now, and you?
Mimi, I just live a normal life, comedy. Yes.
Hivyo tu. Do you do anything apart from comedy?
Yeah, I studied Chinese.
Tang tang tang.
So, yes. So wanakuanga na hizi competitions za Voice of Kenya. Nimeweza kushinda mbili. Yes, so I do Chinese singing, majorly Chinese singing.
You don't, you're just singing, you're not talking.
I talk because in class you're taught how to talk, sing, write, do anything.
Hebu sema you love me.
我爱你。
Oh. Oh, okay. I feel so good. Okay, let's do another one, eh? Like hii ni TV, this is TV47. Au unasemaje in Chinese?
这是电影，47。
Wow, come again. Jiang Shuang.
这是电影47。
Okay. Jiang Xiao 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 Jiang Gong.
Sichi.
Ai, Xiao Xing. Okay, hii ni TV47. Hii TV47 bwana. Xiang Xiang. Okay. Xiang Xiao Xiao Xing, Xiao Xiang Xiang. TV47. Okay. So basically, do you find life is a challenge in terms of wewe kuweza kuenda kusomea Chinese? Na ni kwa nini Chinese? And do you see yourself doing comedy in Chinese siku moja?
Why I did Chinese is I wanted to do fashion and I still wanted to do a language. So I weighed the two of them. In fashion, there are a lot of fashion designers.
Ni kweli.
And in Chinese, there are also a lot of Chinese speakers. So I thought, what if I study Chinese and do fashion and be a fashion designer who speaks Chinese? I'll be unique. So that is why I started with Chinese as a language. So I can get job opportunities before I can finish fashion. So I can blend the two.
Okay.
Yes.
So far umepata kazi zozote na Chinese people?
Yes, interpretation.
Okay. So with the language, do you also learning the language pia unajifundisha kula chakula yao?
Yes.
Oh.
You're taken to China, so yes, you have to experience.
You eat their food? Oh. Cobra anaonjaje? Cobra.
Sijaonja cobra. Basically, when you go there, they don't tell you whatever you're eating because basically you won't eat. If they tell you this is a snake, you won't eat. So they bring meat.
But watu wanakula cobra, watu wanakula cobra.
They bring meat, you don't know, you just eat and say it's sweet.
So you've eaten meat.
Yes, I can't.
Probably umekula nyoka and okay.
Sitaki hapo kufika hapo, lakini ni sawa, nimekula nyama.
Ukufikiria. Kaka, ningependa uweze ku cross over to the other side of the set. Niweze kupatia fursa kidogo kutuangushia mistari miwili mitatu, si ndio?
Sawa sawa.
Uniachie na warembo manake nitakaa nao hapa tuongee mawili matatu. Wewe eh?
Waya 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 waya.
Naja kwako in a few minutes. Lakini kwa sasa naturally speaking, naomba kusongea hapo katikati sasa.
Sasa hii
Okay. Oh, you want to come closer to me?
Oh no.
Oh, okay, I'm so happy. Nikuulize tu swali. Unapokabiliwa na challenge, kuna watoto ambao wana feel saizi maisha yao iko mbaya. Wale ambao saizi ninavyoongea na wewe wamefika dead end in their life.
They have talents, they don't know how to bring them out. You guys must have faced a lot, quite a number of challenges mpaka mkatoboa mkafika pale muko. Message yako kwa yule ambaye anatazama hivi sasa na ambaye ako na challenges ambazo pengine hamkupitia lakini ama mlipitia, unamwambia nini? Sana sana msichana ambaye right now she's on the verge of being married off because the family can't afford the school fees. Na yet she's young, she wants to pursue something else, she feels she needs to do this. Lakini ukiangalia amezuiwa. Unamwambia nini this day?
Kuna hii saying every time tukigrow tunaambiwa don't give up, and at times it becomes so normal such that it don't make sense. But ukifika hiyo time una face na challenge and then you remember it, hiyo ndio time ina make sense. Because when you're starting, it's never on a silver platter. Si kila mtu atakukubali. And then ndio hapo utapata watu wengine tu wanaongea vibaya, because there was a time I posted something and then a guy hata simjui, he just commented something Very negative, na si hata mtu anakujua ama ashawahi kusikia.
Negatively.
But what kept me going on ni kukumbuka this is just the beginning, and being that you don't know about tomorrow and everything, you just leave it to God, because if he has given you an idea to do something and once you implement the idea, he also knows what will happen tomorrow. So ni ile tu kuto give up, and hata kama hutaona matokeo maybe in a month ama ile span yenye umefikiria, his timing is always the best, because even when we were starting, we never thought that one day tutakuja hapa.
Okay.
Yeah.
Twende kwa Inspector Nico. Tupatie mawili matatu. Then we'll be joining Inspector Nico, the three of us on that side, to wind up the show asubuhi ya leo. Sawa sawa. So Inspector Nico, if you can hear me and see me, kaka, uwanja ni yako Inspector Nico.
Okay, good morning, Kenyans. Eh? My name is Inspector OCS, OCPD, OCICT, oh my God, Inspector Major Retired Nicholas Kiprotich. Na leo niko kwa TV47. The reason why nimekuja kwa TV47 ni kwa sababu sisi makarao kitu yenye tunajuanga tu ni AK47. So leo nimekuja kujiangalia hii TV47. It's a very nice place. Nasikia kuna mwanadada hapa amesema ati oh, ana learn Kichina. Kenyans, I want to categorically say that hatuna deni ya China. China yenye tunajua tu peke yake ni chai na mandazi, chai na mkate ama hiyo chai ingine. You see, I'm a police officer and we usually carry out what we call random sweeps, random arrest. Wewe tunakupata usiku saa 8 usiku Koinange Street unafanya nini? So we arrest you, we take you to a police station. Asubuhi we have to see whether wewe what kind of crime tunaweza kukuandikia. So tunaangalia tunasema huyu ni drunk and disorderly, tunaangalia mwingine tunasema huyu anakaa loitering. Sasa kuna siku tumepata jamaa amevalia suti. Jamaa amevalia suti hadi juu, tukasema huyu tutamwandikia nini? Nikamuuliza inspector, huyu tutamwandikia nini? Huyu akasema tumwandikie driving without a license. Kufika kotini akasema yes, he was driving without a license, lakini anataka gari yake. Hiyo ndio siku tulijua chururu chururu si ndondondo. Unajua hii chururu chururu si ndondondo saa zingine happen kwangu. Kuna siku unajua, you see in primary school those children au watoto wenye wamejivalia nadhifu wanawekanga wakuwe prefect. Si tulikuwa tunawekwa kama noise makers. Lakini sasa kuna shida, huyu prefect hakuwa anajua kuandika jina yangu. So alikuwa anakuja kwa kitabu anasoma, anaandika Nicholas Kiprotich, alafu anaandika times 2. Mi nikagundua hiyo story, nikaenda nikanunua kitabu ingine na nikaandika jina ya Madam Agnes Langat. Aki hope haunioni. Yeah? Hii. Okay, hii ni ya nyumbani na hii ni ya police station ama na ni ya jela. Okay, so jamaa akakuja akaandika, leta kitabu yako. Nikapiga kelele, akaniambia leta kitabu yako, nikachukua, akachukua, akaandika Madam Agnes Langat. Hiyo siku ndio alijua kwamba chururu chururu si ndondo si ndondondo. You see, sometimes mtu mzazi, wazazi wengine wanakuambia you should have dreams, big dreams.
Thank you. Thank you, man. That's big, big time, man. Uko poa.
Thanks, thanks, thanks.
OCS, OCPD, Inspector General.
OCPD. Oh my God. Huh?
Hello, Mutyambai mwenyewe. Uko ndani?
Kabisa. Hey.
Kaka brother.
Asante.
Thank you so much. Mazoni inspiration kwa wase mob.
Ambao wako ambao wanatazama kutaka kuwa kama wewe. But I believe pia safari yako bado iko ndefu.
Sasa ya kabisa kabisa, bado bado bado.
Utafika bado zaidi. Hii mipaka ni kuvukwa, ha? Mipaka lazima ivuke.
Mungu ni nani?
Karibuni warembo katika studio tuweze kumaliza siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha, in fact I'm like sijui niangalie kamera gani hii, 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 eh? Hii, hii. Okay, tumalize kipindi siku ya leo. Shukrani sana kuweza kutegea TV47. Inakuwa namna hii kila Ijumaa ambako tunakuwa na mawili matatu na kuweza kufanya zile inaitwa mihemko, eh? Mishakashaka, si ndio? Si ndio? Inaitwa mshike mshike.
Mshike mshike. Mwisho hiyo yote kuchangamuka yani.
Huyu jamaa kuna nini? Ati vidu?
Midum dum dum.
Chururu chururu. Chururu chururu si ndondondo.
Si ndondondo huku.
Eh? Ndondondo nini? Ni ndondondo.
TV47 churu churu si ndondondo. Yani ni kitu legit kabisa.
Kabisa. Ati madondo?
Ndondondo.
Na kwa niaba ya wote wamefanikisha matangazo siku ya leo, mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya wote ambao wameweza kuwa nasi katika kuweza kuangazia na kuweza kukupatia shughuli, kwa niaba ya Corazon, mwelekezi Mary, nani mwingine? Kila mtu ambaye amefanikisha pamoja na warembo. Jina yako?
Tyty Kate. Wanjiku Muhia.
Nico ama OCPD.
Inspector Nico Osi.
OCPD.
Sasa hatutamaliza tuseme yote.
Haya. Mimi ni Sudais Oladipo kwa niaba ya wote, baadaye jamani, kesho sana wakati kama wa leo. Ubariki. Thank you. Asante.
You are now listening to DJ Carol the